Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Shwari.
Bomba kabisa mzee.
Bora, mimi nafurahi kukuona kuanzia harakati zako tunaanza. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa toka 2016 since niko form 2 back in the days till now. Unajisikiaje unapokuwa na watu ambao waandishi habari ambao umewa inspire pia? Ulikuwa unafanya comedy lakini umeniinspire kwa nafasi yangu kwamba everything is possible. Mtoto wa kimaskini kumiliki Prado enzi zile, kuchekesha watu unazungumzia kwenye clouds unaojiwa.
Yeah.
How do you feel kutu inspire vijana?
Yeah, wow. Yeah, kwanza nimefurahi mwaka 2015 nilijiwahi kujiambia neno kwamba 2015 mimi kama mfano. I wanted to be an example to a lot of youth in our country. Nilitamani sana niwe mfano kwa vijana wa kimaskini wa Tanzania wanaotokea chini, ya kwamba wanaweza wakawa watu fulani, na nilitaka wajue. Unajua tuna nchi yetu ya Tanzania ina watu wengi, lakini mtu ajijue ya kwamba akiwa kule Gairo au mtu akiwa kule Morogoro au akiwa kule Dodoma, aamini anaweza akawa maarufu kama kina Wema Sepetu, and it is possible, na aweze akafanya hivyo. Mimi nilianza kutamani kuwa hivyo nikiwa Swaswa Dodoma, nikiwa Kigwe kule Bahi kijijini kwetu, na nikasema nitaenda, na nikapiga hatua na nikasonga mwenyewe nikaja. Na nimetamani kwa muda mwingi sana niweze kuinua watu of your kind, ya kwamba kijana yoyote aliye maskini na ni Mtanzania ana uwezo mkubwa. Na katika kipindi hichi cha uongozi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tuna kiongozi mama anayetupenda ambaye anaandaa mazingira, anayaweka vizuri mazingira ya wewe kuweza kufanikiwa. Yaani unajua kukiwa kuna amani hamna vita, unaweza ukalima na ukapata. Kukiwa kuna amani na hamna vita, unaweza ukafanya show ya comedy na watu wakajaa. Kukiwa kuna amani na hamna vita, unaweza ukafanya biashara yako na ukaenda. Umeona kama hivi bodaboda zinaingia mpaka mjini, bajaji zinaingia mpaka mjini. Unaweza ukafanya biashara yako kwa kufuata utaratibu popote na ukafanikiwa.
Nice one. Miongoni mwa vijana ambao uliwainua ni Picha Mbao. Picha Mbao ulimnyanyua ule kwenye zile tagi zako akawa mkubwa, anafanya kazi na Harmonize na wasanii mbalimbali, aliweza kukushukuru.
Picha mbao bwana. Ni kweli.
How do you feel unapokuwa miongoni mwa watu ambao walichangia chachu ya kijana kwenye riziki zake kukua zaidi na watu kumfahamu?
I see, yani mimi najiona kwanza nimetimiza kusudi la mimi kuwepo duniani, kwa sababu katika maisha yetu ya kawaida tamani kumuinua mtu mwingine, tamani mtu mwingine aende. Na wewe ukiwa una mwanga, una mshumaa wako ukawaka, mshumaa wako hauwezi kukazima kwa kuwasha mishumaa ya watu wengine. Umeona, mishumaa yako hauwezi kuendelea kubaki kwa wewe kuzima mishumaa ya watu wengine. Waache watoke, wasaidie watu wafanye kile ambacho wanaweza kukifanya. Chochote ambacho au mtu yoyote ambaye yupo karibu na wewe na wewe una kitu cha kufanya kuweza kumsaidia, ile ndiyo sadaka yako kwa Mungu, kwa sababu kile kilichoko ndani yake hajaamua mwenyewe, hajaambiwa na mzazi, ila amepewa na Mungu. Unapomsaidia yule mtu, yule mtu anamuona Mungu kwenye msaada wako. Na ndiyo maana mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, Picha Mbao atamshukuru Mungu kwa sababu ya kwamba Mungu ulimtuma Pilipili. Na maana Pilipili alikuja akafanya kitu. Yeah.
Sawa, nice. Wakati tunaamua kuingia rasmi kumsifu Mwenyezi Mungu na kuhubiria maneno yake na kuwatoa watu kwenye nafasi fulani hivi ya ambayo sio nzuri kuleta hivi. Kuna wasanii walikupinga waimba muziki akiwemo Nay wa Mitego. Alisema waumini wamekuwa wengi sana sasa hivi.
Wachungaji.
Wamekuwa wengi hadi MC Pilipili naye ana kanisa bwana. Uliweza kumjibu Nay wa Mitego?
Nay wa Mitego kwanza nampenda, alafu mimi ni shabiki wake mkubwa. Nay wa Mitego ametoa wimbo wa Singeli juzi tu hapo. Mimi nasikiza nyimbo zake zote. Hata nyimbo yake inaitwa Rais wa Kitaa, nimesikiza. Nay wa Mitego kwenye kuandika ni mbaya, yuko vizuri. Yaani anaandika kabisa kwa niaba ya Watanzania. Sasa sijajua aliongea vile akiwawakilisha Watanzania au aliongea vile yeye mwenyewe. Sababu yeye personal tena anaita Emmanuel ni wajina, ni mtu tuko naye poa. Mimi namkaribisha Nay wa Mitego aje anisikilize, aje asikilize kazi ya Mungu. Naomba Nay wa Mitego aje kanisa la Love Church siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mchana pale Suma JKT. Aje aone nguvu za Mungu Nay wa Mitego. Mimi nitamuombea na mimi nitamfundisha na atapata kitu kutoka kwa Mungu. Aje asikilize pale. Na unajua watu wengi hawana wasiwasi mimi kwenye comedy au kwenye MC kwa sababu wananiona kwenye YouTube, lakini ni kwa sababu hawajawahi kuniona nikiwa nafanya comedy.
Ila waje kwenye ibada, hawaje kuniona nikiwa na ubiri, ila waje waone ya kwamba Mungu anaweza akatumia vitu vilivyo vinyonge ili kuaibisha vitu vyenye nguvu. Mungu anaweza akatumia vikombe vya plastiki kuaibisha vikombe vingine. Mungu anaweza kutumia mchanga na udongo kuwakilisha vitu vya chuma. Mungu anaenda kugusa watu kwa namna ya tofauti. Na Mungu yeye hachaguliwi watu wa kuwatumia. Anaweza akawatumia watu mliowakatia tamaa wakainuka na wakaja kuwa watu fulani. Yeah.
Kuna ombi labda kwa wadau kama mtumishi wanatamani kumuona ukifanyia maombi labda msanii kama Harmonize kuhusu mahusiano yake arudiane sawa labda na Bi Kajala. Kwa uwezo ambao uko nao, kuna haja kweli ya kufanya maombi? Maana tunaona vitu kama vile wasanii kuposti post mambo kama yale, na wewe ni msanii, una brand yako ya kisanii, lakini pengine kuna watu wapendezwa na vitu ambavyo wanafanya Harmonize kama kaka, of course ni mdogo wako yule, amekukuta kwenye umaarufu, kwenye tasnia, hata kimafanikio pia amekukuta.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuna haja ya kuzungumza naye na kumfanyia maombi na kumweka vitu sawa na Kajala, maana Kajala ni mtu wa Mungu kabisa.
Yes, tena Harmonize ni mshikaji, ni rafiki. Mimi namshauri aje tuzungumze. Sababu unajua mambo ya mahusiano, mambo ya biashara, mambo mengineyo, wakati mwingine unapata nafasi unaenda kuongea na mtumishi wa Mungu, alafu anakushauri, alafu anakuombea. Sasa mimi na ushauri na nina maombi maalum kwa ajili ya Harmonize. Mfanyie maombi kwa sababu Harmonize regardless ya sanaa anayoifanya, yeye ni mtu wa Mungu. Mungu ndiye amemleta, na Harmonize Mungu anapenda awe na furaha katika maisha yake. Na kama Kajala ni furaha yake na ameona hivyo, aje tuje tuzungumze, aje tuje tuombe kwa pamoja, alafu tuone, kwa sababu sisi tunaomba Mungu anajibu. Yeah.
Sawa, kwa hiyo kuna maombi yake special.
Kabisa, aje tuje, yule tunataka tukae tuongee, tuzungumze, nimshauri, nimwambie hapa pako hivi, hapa kanyaga pa. Sababu mimi unajua nina mwaka wa 3 sasa naelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo nitamshauri bwana, hapa fanya hivi, ikitokea hivi. Na baada ya kushauri ile tutaomba na Mungu anajibu. Na Mungu anajibu.
Kajala lazima utakunjua moyo tu.
Mungu anajibu. No, yani Mungu anajibu unapoomba. Kwa hiyo sisi tutamuomba Mungu, najua atafanya kitu.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Kuna watu bwana mwaka jana sijui mwaka juzi walijaribu kuvunja ndoa yako. Yaani kuleta maneno kwenda kwenye mamedia bwana unamtongoza mtu wangu mara nini mara nini, lakini MC Pilipili alikaa kimya.
Yeah.
Hakutaka kujibu chochote. Kwa nini uliamua kukaa kimya kwa watu ambao walijaribu kutaka kuvunja ndoa yako na kuweka hatarini mahusiano yako ambayo pengine uliyepigania kweli kweli, hata mafanikio ambayo unayo pengine mahusiano pia yalikuwa na mchango wote?
Yeah, kwa sababu kwenye maisha si kila kitu unatakiwa kujibu. Wakati mwingine unaweza ukashinda vita kwa kunyamaza kimya. Wakati mwingine mtu anaweza akarusha, akarusha, akarusha mpaka akamaliza silaha zake. Wewe kwa sababu umenyamaza kimya, wewe ndo ukashinda. Kwa hivyo mimi huwa nachagua kitu cha kujibu. Wakati mwingine ukimya ni faida kubwa ambayo inaweza kukusaidia katika maisha. Wakati mwingine mdomo unaweza ukaanzisha vita ambayo wewe unakuwa hujajiandaa. Unaweza kumbe wewe uvumilivu hauna. Mtu akakutukana ukamjibu, akakupiga, ukaanguka chini ukafa. Kwa hivyo usipojibu hautoanzisha vita. Yes, ndio maana mwisho wa siku ni mimi nimeshinda. Kwa hiyo unaona mimi haya ni mahusiano yangu mimi na mke wangu. Naweza nikamwacha, naweza nikawa naye, ni kwa faida yangu mimi, hamna mtu ambaye anafaidika mwingine. Kwa hiyo unaona akiongelea vitu vyangu naweza nikajibu, akiongelea mambo ya familia, yeye unamwachia. Yep.
Mimi nimetupiga stories za mwisho za kutosha. Hebu waambie watu ambao wamekata tamaa na maisha. Yaani hawaamini kwamba Mungu anaweza kufanya miujiza katika maisha yao. Hawaamini kwamba inawezekana siku moja kwa wachekeshaji wakubwa kutengeneza legacy kama waliofanya MC Pilipili. Hebu ongea nao, wape neno hawa watu ambao wamekata tamaa ya MC Pilipili.
Katika dunia jinsi ilivyo ina huyo Mungu yupo. Mungu ambaye ni Almighty, mwenye nguvu, Jehova yupo juu hapo. Na kwa kupitia Yesu Kristo tunaweza kumgusa. Na Mungu, wewe unapozaliwa anakuwekea kitu. Kuna kitu unazaliwa nacho, kuna uwezo unazaliwa nao. Unajua watu wengi wanafikiri kazi ya Mungu ni kusimama na kuhubiri. Kuchekesha ni kazi ya Mungu, kuwa mwanajeshi ni kazi ya Mungu, kuwa mbunge ni kazi ya Mungu, kuwa hata mtu ambaye unafanya kazi kwenye shirika la reli ni kazi ya Mungu, kwa sababu unasaidia watu. Kwa Mungu watu ni kipaumbele cha kwanza. Jambo lolote unalolifanya kwa ajili ya kusaidia watu, unafanya kazi ya Mungu. Muombe Mungu, mwambie Baba, ninajiachilia kwako. Mungu, ninaomba unisaidie kwenye hichi nilicho nacho, natamani kipashuu. Mungu anatamani kitu alichokuwekea ndani kikufaidishe wewe na kimletee yeye utukufu. Na mimi ninakuombea Ya kwamba hicho kitu ulichonacho ndani usife kabla hakijatoka, usizeeke kabla hakijatoka, maana unatakiwa ukitumie ukiwa una nguvu. Mungu akupe uwezo wa kumiliki na kutawala. Mungu akupe maisha mazuri ukiwa na nguvu, akupe gari, akupe nyumba, akupe mume, akupe mke mzuri ukiwa na nguvu na ukiwa bado kijana, ufanikiwe kupata kiwanja na vitu vingine. Na hivyo vitu vyote vipo kwenye kipaji ulicho nacho, na hicho kipaji ulicho nacho Mungu akisimamishe katika jina la Yesu.
Bana, shukrani sana.
Amna noma.
Basi kwa na MC.
Bongo Trendy TV.